Jamani, twende kwenye mapambano tena. Kwa nimeona nitumie fursa hii jamani kuwaomba. Tumtieni moyo Daktari Samia. Tumuombeeni Daktari Samia. Nyinyi wenyewe viongozi wa dini mashahidi, kachukua nchi akasema potelea mbali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kakangu Mbowe njoo. Ndugu yangu Lissu uko wapi? Ah, niko si wapi? Mimi nakuja tukutane huko huko. Nani uko wapi? Niko njoo nyumbani, njoo tujenge nchi. Anahangaika kureconcile nchi. Anahangaika kuhakikisha kila mtu anampa nafasi ya kutoa mchango. Kaenda mpaka kwenye mkutano wa kina mama wa Chadema, hakujali. Wana CCM tukaanza kumsema mama anaenda wapi tena huku? Hawa watu hawaaminiki. Mama akasema hapana. Alimeriski mpaka chama chake. She went beyond utamaduni wa chama chetu. Nini? Anatafuta amani mama watu. Anatafuta amani. Matokeo yake tena yale yale. Wale wameanza tena. Yaani mmemweka rais wangu, rais wa nchi tumemweka kwenye point ya kwamba anawatafuta ili tuungane tujenge nchi. Upande wa pili watu wakawa hawataki. Sasa wale walikuwa wanatafuta tena wamerudi kumshambulia yeye. Afu wale aliotuacha tena wanasema si tulikwambia. Hawa watu waaminike, si tulikwambia. Afu viongozi wa dini tena wenyewe hawajali hata, yani wanamsema kama vile hajawahi kuwa na jambo jema. Tusio wepesi wa kunyanyua vinywa vyetu, hasa sisi wapakwa mafuta wa Bwana. Tujizuie. Usione raha kutangaza nchi hii ni vurugu tupu, nchi hii haijulikani, nchi hapana. Unaumba. Soma vizuri Mwanzo. Hapo mwanzo hakukuwa na kitu, lilitamkwa neno na ikatokea. Usiwe sehemu ya kuumba. Wanasoma Zaburi wanajua umefungwa kwa kinywa, kwa maneno ya kinywa chako. Tusijitamkie maneno mabaya tukailani nchi. Hauwezi, waumini wako hawawezi kufanikiwa kwenye taifa ulilolilani.